Na karibu mwanamichezo, tuzungumze football zaidi nikiwa na shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club Mzee Malinyi, unaweza ukamwita hivyo, ama mwenyekiti wa tawi la Simba Chui ambayo inapatikana manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam. Mzee Malinyi, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, kaifale?
Wa tayibu, uko vizuri?
Niko vizuri, habari ya Ramadhani?
Nzuri kabisa, tunamshukuru Mungu.
Sasa imepanda?
Hakika ipo.
Ala kweli najua jina Ramadhani lazima ipande kweli.
Jina langu na mwenyewe. Lazima ipande.
Jina lenyewe ndio hii nguzo.
Ndio la mwezi huu.
Afu mwezi huu wa nguzo.
Tumezaliwa mwezi huu.
Afu utekeleze nguzo. Itakuwa vichekesho. Itakuwa vichekesho. Afu usingizie na vidonda vya tumbo, ningeshangaa wakati una afya njema. Karibu.
Haya bwana, tuanzie hapa. Taarifa jana zilikuwa zikizungumza za kisambaa kwamba klabu yako pendwa ya Simba Sports Club imepeleka barua bodi ya ligi kuhoji kwa nini afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe amekuwa wa kwanza kutoa taarifa ya mabadiliko ya mchezo badala ya bodi ya ligi wao wenyewe kuitoa taarifa hiyo. Lakini pia Ahmed Ally amethibitisha hilo kwamba ni kweli mmepeleka barua hiyo kutaka kufahamu ufafanuzi sababu ni zipi mechi kuhamishwa. Hili nyewe mmelipokeaje? Mbona kama watu wengine wanasema mnataka kurejea kule kwa mwanzo?
Hilo tumelipokea kwa mikono miwili kwa mashiko ya 100%
Kwamba lina mantiki nyewe kuhoji.
kabisa. Tuna mantiki si kuhoji, kwa sababu Ali Kamwe sio bodi ya ligi. Wao kama wanataka mchezo huu ukachezwe Zanzibar, sawa? Kama mchezo wanataka ukachezwe Zanzibar, walitaka wapeleke barua yao bodi ya ligi, afu bodi ya ligi ndio itoe tamko. Bodi ya ligi wanamsemaje Boimanda, sawa? Boimanda atakuwa atoe taarifa kwamba mchezo wa ligi kuu namba hiyo hiyo Simba na Yanga umepelekwa Zanzibar kwa sababu hizi hizi, na barua Simba ameshapewa. Lakini sio Ali Kamwe au msemaji wa bodi ya ligi.
Lakini mwenyewe
Maka Ali Kamwe amekuwa sasa msemaji wa bodi ya ligi.
afisa habari wa bodi ya ligi Karim Boimanda alisema kwamba sheria inawabeba Young Africans kutoa taarifa hizo kwamba imewatumia barua bodi ya ligi kwamba tunahamisha mchezo wetu.
Kuwatumia barua sio kutamka Republic. Kama bodi ya ligi ingekataa, maka wao inaonyesha Yanga wao kama mwatumia bodi ya ligi. Sisi Yanga wanatupa sisi sasa taarifa kwamba mchezo wetu utakuwa Unguja. Na mwenye kutakiwa kusema hivyo wa kutupa taarifa ni bodi ya ligi. Wao baada ya kupeleka bodi ya ligi watakuwa watulie. So wameshaipeleka sehemu husika, sehemu husika itaipeleka kwa mlengwa. Sawa? Ili kuarifiwa, si ndio mwenye ligi yake? Inakuwaje Yanga sasa anachukua anabeba majukumu ya bodi ya ligi? Kwa hiyo tuseme Yanga sasa ndio imekuwa bodi ya ligi.
Lakini ni Ali Kamwe, Ali Kamwe ndo kasema, sio Yanga.
Ndio chombo cha bodi ya ligi. Sawa. Msemaji kazungumza kwa niaba ya nani? Amezungumza kwa niaba ya Yanga. Pale imezungumza Yanga, kuzungumza Ali Kamwe.
Sio kama mpaka tungeona Yanga wangepost kwenye ukurasa wao.
Pale imezungumza Yanga. Yule ni msemaji wa Yanga, amesimama, amezungumza moja kwa moja. Sawa, kwa niaba ya klabu ya Yanga. Na mpaka ukiona afisa habari anazungumza Republic, maka ameshatumwa na viongozi wake. Zungumza hicho kitu. Asingeweza kulopoka tu kitu kizito kama hicho. Kulalamika kwetu itakuwa ni kosa hii, viongozi wetu wako sahihi kupeleka hiyo barua. Sawa, tusikae kila siku tunapenda kubuluzwa buluzwa tu. Yanga nani bwana?
Lakini sasa lengo la nyinyi hasa kupeleka barua nini? Haya, ikitokea sababu mkazipata mechi mtakataa kwenda Zanzibar?
Tutaangalia kama zina mashiko. Kama hazina mashiko tunaweza tukagoma tu, waache tu point 3.
Na wanapewa kwa sababu bodi ya ligi wamesema safari hii haikwepeki.
Nasema hivi, toa tu. Kwani ukitoa sisi tunaumia nini?
Ubingwa mshaukosa wakati.
Toa tu. Kwani ubingwa nini?
Mzee Malinyi, kumbe si ndio ambao malengo yenu makubwa.
Ubingwa nini? Wakajaze watu pale, wamekula hela zao.
Malengo yenu makubwa.
Anasema hivi, wao wakajaze watu pale, alafu mechi isiwepo. Kipi kitu muhimu? Tunachotaka sisi kwamba bodi ya ligi na TFF wafuate taratibu. Sawa, wafuate taratibu kwa sheria zote zilizowekwa za mpira duniani. Sawa, isije kwa timu moja sasa ndio inaibeba TFF, timu moja ndio inaibeba bodi ya ligi. Kwa sababu kwanza ile ni kosa litakuwa kama bodi ya ligi imchukulia hatua kali kupitia TFF.
Kwamba unahisi kama ni Young Africans wanaiburuza wanavyotaka sasa bodi ya ligi.
Kabisa, inaonekana kabisa kwa hilo wanaliburuza. Kwa hiyo wanaliburuza kabisa, na tunataka barua yetu itolewe majibu haraka. Tunataka barua yetu itolewe majibu haraka. Kama bodi ya ligi sasa imeajiriwa na Yanga watuambie. Kama bodi ya ligi imeajiriwa na Yanga watuambie.
Bodi ya ligi si ya vilabu vyote.
Anasema hivi, bodi ya ligi sasa kama imeajiriwa na Yanga. Kama bodi ya ligi imeajiriwa na Young Africans, itafuata matakwa ya Young Africans. Sawa, watu waambie, wananchi tujue. Sio kwa hili.
Lakini
Ali Kamwe anautoa wapi ujasiri ule?
wakati barua mmeipeleka kule tunategemea sasa, lakini mechi itapigwa tu.
Nasema hivi, swala la kupigwa unasema wewe. Sisi tunategemea majibu ya bodi ya ligi yatulizishe. Kama hatutulizisha, sisi nao ni wananchi wa nchi vile vile, na sisi tutatoa maamuzi yetu. Na hakuna chochote kutufanya kitu. Na hakuna mtu yote kutufanya kitu.
Kilichowakila nyie sio mechi kwenda Zanzibar.
Naam.
Kilichowakera nyie sio mechi kupelekwa Zanzibar.
Kilichotokea sisi Ali Kamwe kubeba viatu vya bodi ya ligi. Hilo tutakao tuombe bodi ya ligi. Wao baada ya kupeleka barua yao walikuwa watulie. Bodi ya ligi ndio watoe tamko. Tumepata barua ya Yanga, sawa, kwa sababu hizi na hizi na hizi. Mpira wa Simba na Yanga utapelekwa Unguja kwa sababu moja mbili tatu. Sawa, sisi tukiona sababu ile na mashiko, tulikuwa hatuna sababu. Uwanja ule pale wa Taifa kuna kitu gani tarehe 1?
Kuna vitu vinafanyika.
Vitu vinafanyika vipi?
Kwa mujibu wao hawajavitaja na vitu gani?
Sio vinafanyika. Tarehe 1 kuna mashindano ya Korani ya Kishki. Yanakwisha saa 8. Sawa? Mechi inachezwa saa 2 usiku. Ushaelewa? Mechi inachezwa saa 2 usiku. Saa 8, kwani kuna vitu gani vinawekwa pale? Jukwaa linalowekwa pale kwenye kiwanja ni moja tu. Sawa, kulitoa lile lina shida gani? Tulishawahi kucheza mechi hapa ya klabu bingwa na Hilali. Kama sio Hilali wa idadi.
Lakini
Sawa, mashindano ya Korani yamefanyika na saa 1 mechi ikachezwa. Sasa shida iko wapi ya Simba na Yanga?
Changamoto ya pale kunakuwa kuna, unaona Kishki ana wadhamini wengi ambao wanadhamini mashindano hayo. Watabandika kwenye mauwanja mule nje ndani. Ukizingatia bodi ya ligi hao watu hawana nani yao, udhamini nao, NBC inabidi aonekane na Azam. Sawa.
Kimpira Zanzibar ni nchi nyingine ujue. Kimpira, lazima muelewe hilo.
Lakini kanuni zinaruhusu.
Kimpira Zanzibar wana chama chao cha mpira.
Mzee Malinyi, tunaenda na kanuni za bodi ya ligi zinasemaje?
Kimpira, sawa. Kanuni ya bodi ya ligi vipi? Unahamisha hapa kuna sababu gani? Simba na Yanga ndio inayobeba ligi ya Tanzania. Ule pale ni uwanja wa taifa. Sawa? Ule pale ni uwanja wa taifa. Kwa hiyo timu zinazobeba ligi ya Tanzania, sawa, mpira wake mechi yake ikachezwa pale kwenye uwanja ule wa taifa. Viwanja vyote nchini vinabebwa na uwanja ule pale. Ndio uwanja mkubwa wa taifa, wenye nembo ya taifa. Leo unatupelekaje kwenye ligi nyingine? Unatupelekaje kwenye ligi nyingine? Tunataka tupate sababu zenye mashiko. TFF, bodi ya ligi, wasitake kujikanyaga kanyaga. Tunataka tupate sababu zenye mashiko. Viongozi kama mtagoma, sisi tunasema wanachama na mashabiki, sisi tutakuwa tayari kusupport. Kwa sababu huu sasa utakuwa ni upuuzi kama timu moja inajifanyia inavyotaka yenyewe. Inavyotaka hivyo hivyo. Kwa hiyo wanaiburuza bodi ya ligi.
Lakini hapo wanayo room ya kujitetea kwa sababu taarifa haijatolewa na klabu ya Yanga, imetolewa na Ali Kamwe na ameiandika kwenye ukurasa wake yeye, sio ukurasa wa timu. Kwa hiyo Yanga hawahusiki moja kwa moja.
Sasa kama hawahusiki moja kwa moja Yanga,
Tunajua hilo, lakini
nisikilize, kama Yanga hawahusiki moja kwa moja, lakini Ali Kamwe msemaji wa nani?
wa klabu ya Yanga
Ali Kamwe anazungumza taarifa baada ya nini? Uongozi wa Yanga kukaa na akauhabarisha umma.
taarifa ambazo anazihabarishia umma Ali Kamwe anatumia ukurasa wa Young Africans.
Basi kama lile hakuzungumza kwa sababu ya Yanga, amezungumza kama Ali Kamwe, tuione bodi ya ligi ikichukua hatua kwa Ali Kamwe mara moja. Kwanza itekeleze hilo.
Kwa nini?
Itekeleze hilo.
Kwa nini achukuliwe hatua?
Nasema hivi, itekeleze hilo kwamba kwa kuchanganya umma. Kwa kuchanganya umma, bodi ya ligi na TFF inakuchukulia hatua, tunapiga nyundo kwa sababu mikoa ni kawaida yako. Alafu mengine sasa yafuate Simba na bodi ya ligi na Yanga.
Au kazungumza kama tetesi tu.
Twende sawa. Nasema hivi, mengine sasa yafuate. Tetesi unazitoaje na tetesi? Yeye bodi ya ligi, anavyo bodi ya ligi.
Au kwa sababu kasema Ali Kamwe.
Hichi kitu itaka aseme Boimanda, tumsikie Boimanda ndio msemaji wa bodi ya ligi.
Amesema mchambuzi.
Mchambuzi sisi hatuna shida naye.
Kwa hiyo hapa shida kwa sababu ni Ali Kamwe.
Sikiliza, sikiliza. Mchambuzi sisi tunajua Ali Kamwe amezungumza kwa nembo ya Yanga, amekaa kwenye kiti cha Yanga, kwenye viatu vya Yanga. Yeye ndio msemaji wa timu ya Yanga. Na tunajua taarifa zote anazotoa Ali Kamwe lazima tayari uongozi wa Yanga umeshatoa maamuzi. Kwa hiyo wao ndio wamepeleka barua, wao wameshatoa maamuzi. Wakati mwenye kutoa maamuzi ya kuruhusu hicho kitu bado hajatoa maamuzi. Kwa nini unatangaza?
Kanuni ambayo wanaitumia Young Africans ni kwamba tunaruhusiwa kuchagua sisi uwanja popote pale katika ardhi ya Tanzania.
Sio kutangaza. Au kuna kanuni unasema Yanga atangaze moja kwa moja, unapeleka barua utangaze. Tuende kwenye kanuni. Kwa hiyo klabu ya Yanga ikipeleka barua itangaze moja kwa moja kwamba imeshakubaliwa.
Kwa kutoa taarifa kwa bodi ya ligi.
Sikiliza, mimi nasema hivi, wasituambie kanuni.
Bodi ya ligi inamwambia timu pinzani.
Kwa hiyo kwenye bodi ya ligi inasema moja kwa moja akipeleka barua Ali Kamwe autangazie umma, au klabu ya Yanga imepeleka ombi lake, wao wamepeleka ombi, linaweza kukataliwa. Sawa, ile ni ombi ujue. Sio kama ni moja kwa moja ishapangwa, ile ni ombi. Linaweza kukataliwa. Sasa nani?
Lakini Boimanda alisema amekubali.
Ana maandishi kutuletea?
Boimanda ambaye ni afisa habari.
Ana maandishi.
Video yake ipo, alisema alizungumza.
Nasema hivi, sawa. Sisi tunakwenda official. Sawa? Official. Yeye ana maandishi. Kwa sababu baada ya mechi ile lazima alete taarifa official, alete barua official. Sawa? CEO ataipokea, baada ya pale uongozi wa Simba utakaa na kujadiliana na kututolea taarifa kwamba mchezo
Bodi ya ligi lakini walisha posti kwamba mechi iko hivyo na wamesema haikwepeki.
Inaweza kukopeka tu. Wakacheze wao na viti vyao. Si inawezekana? Wewe adhabu toa, faini piga.
Twende, lakini sisi tushaharibu shughuli.
Kupokwa alama mnataka.
Nasema hivi, toa pointi 3. Kwani sijachukua ubingwa miaka mingapi nimeathirika?
Adhabu ni ndefu ya kugomea mchezo.
Nasema hivi, toa adhabu ya nini? Asikudanganye Simba na Yanga kuna mtu anafanya kitu.
Adhabu unaijua.
Haya maneno tu. Wafanye, sisi tutafanya, wafanye.
Unakatwa alama, unapokonywa alama 15.
Nasema hivi, subutu, hakuna mwanaume huyo. Hakuna mwanaume kufanya hicho kitu. Pale bodi ya ligi hakuna mwanaume kufanya hicho kitu. Nasema hivi, sisi hichi sasa ili kuwaonyesha kama wao wanataka kufanya hicho kitu. Waende wakaikate Simba afu waishushe Simba na tuone kama wana jeuri hiyo.
Lakini kama nyinyi timu kubwa,
Nasema hivi, kama kuna mwanaume ana jeuri hiyo, kama kuna mwanaume ana jeuri hiyo, sawa ana jeuri hiyo, tumuone afanye kitu afu atuone sisi tutakaa kimya kama hivi.
lakini nyinyi timu kubwa, kwa nini mnataka kuleta sasa sintofahamu?
Nasema hivi, wasitake vitisho, wasitake kutisha watu. Kwa sababu kama alama angeishusha Yanga, Yanga siligomea hapa. Mbona hawakuishusha? Ile ya kwanza tuligomea Yanga. Mbona hawakuishusha?
Huko tusirudi sasa.
Ile ya pili tuligomea. Usirudi vipi? Tusirudi vipi?
Tubaki kwanza adhabu.
Yule alitekelezewa. Hakuna mtu akufanya hicho kitu. Wanadanganya. Hivyo vitu ndugu yangu, zitaadhibiwa vilabu vidogo vidogo, sio Simba na Yanga.
Timu kubwa hazifanyi hivyo.
Anasema hivi, ukitaka siku zote ukitaka haki, kuna wakati haki inakuwa haipatikani kwa maneno. Kuna wakati haki haipatikani kwa kuzungumza. Ukiona haki imeshindikana mezani, sasa inakwenda haki ili watu wanasimama wima, wanatwangana. Ndipo pale haki inapatikana. Ili heshima iwepo.
FIFA wanafurahishwa zaidi.
Lakini kwa staili hii hapa, kwa staili hii Yanga itakuwa inaleta kujiona yeye ndio bodi ya ligi, yeye ndio TFF.
Mzee Malinyi. FIFA inafurahishwa zaidi na dakika 90 za mchezo, kwa maana ya kwamba kuepusha baadhi ya timu kugomea gomea michezo. Mchezo ukichezwa wao ndio wanavyopenda. Kama mimi nikileta hii sintofahamu ya namna hii, klabu bora namba 8 kwa ubora barani Afrika, mmeshuka kweli kutoka namba 5. Lakini mnataka kuleta haya mazwenge, kwa nini Mzee Malinyi?
Hapana, hapa kuna kitu tayari kimeandaliwa Zanzibar. Firigisu. Lazima tuzikwepe firigisu.
Mnaogopa Guantanamo Bay?
Hizi ni firigisu. Guantanamo haiogopi mtu. Guantanamo haiogopi mtu. Mpira kama yeye anasema Guantanamo, basi ungepelekwa kwa utaratibu. Bodi ya ligi itupeleke kule, ingetangaza bodi ya ligi bwana, kwa sababu 1 2 3.
Wameshatangaza sasa hivi.
Sikiliza, baada ya Yanga kutangaza.
Kwa hiyo haiwahusu.
Watangaze nani?
Hawajaona Yanga wakitangaza.
Maka sasa Yanga ndio bodi ya ligi ndio imekuwa Yanga na Yanga ndio bodi ya ligi.
Mzee Malinyi, hawajaona Yanga ikitangaza.
Ninachokwambia hivi, sikiliza. Yanga hajaona.
Yanga hawajatangaza.
Hawana macho Republic hawaioni mtangazaji wao.
Mzee Malinyi, ukurasa wa Yanga hujaposti hiyo taarifa.
Sasa sikiliza. Yeye bodi ya ligi anatoaje taarifa hizo kwa kumsikiliza Ali Kamwe kama Yanga hawajatoa official? Bodi ya ligi wanaposti vipi?
Wametoa taarifa kwa sababu walipokea barua kutoka Jangwani.
Bodi ya ligi bila hajaniletea barua. Simba hawajaleta barua kwa Simba. Simba hawajaleta bodi ya ligi hawajaleta barua. Sikiliza, bodi ya ligi wasituchezee. Safari wasituchezee kabisa. Tunawaambia bodi ya ligi wasituchezee. Bodi ya ligi wasituchezee kabisa. Utaratibu ufuatwe. Kama wao wamepanga mipango yao, wameshachukua pesa kwa huyo huyo, wameshachukua pesa. Hapo ngapi tumefunga Yanga pale Unguja? Mara ngapi Yanga kishafungwa pale? Sisi tunatushia kwenda Lambei.
Pengine trending.
Mzee Malinyi, una uwezo wa kumfunga Yanga kwa kikosi kile?
Asifungwa na nini? Usajili mpya.
Yanga anaonekana
Hana lolote, hana timu bwana, hana timu, wagonjwa. Kila siku wanawaambia Yanga wagonjwa tu. Ameshindwa kwenda hii hapa robo. Mnajua huwa mnajaribu kuibeba Yanga. Wao wanafikiria kama da Young Africans watabebwa kupitia vyombo vya habari, kwa kutumia kina Hans Rafael, kwa kutumia pesa. Mpira huko hivyo. Mpira unatakiwa ndio project. Project inatakiwa iwe na mipango. Sawa? Pesa zitumike kwenye kutaka ushindi. Sikiliza basi. Kwa mfano, Simba inapokuwa bora, Yanga si mnasema bora? Yanga si mnasema na muunganiko? Si mnasema si mnamuimba Engineer Hersi ameweka uwekezaji mkubwa Yanga? Mwaka gani Simba iko bora, Yanga anajitafuta, ameshafanya bato na Simba kufika kama kundi. Mwaka gani?
Tusifike huko mbali.
Na kwenda twende tutamaliza hapa. Twende tutamaliza. Mwaka gani?
Tuzungumzie
Hii miaka yote miwili ambayo wanasema mimi, wanasema Simba mbovu, yeye na muunganiko, wote tunaisha robo finali, tunaisha makundi. Hasa nani mbovu hapa? Huyo mwenye uwekezaji, mwenye muunganiko, na mimi wanasema mimi mbovu. Wote tunaishia makundi. Sasa mpira wa nchi wa Afrika. Sikiliza. Bodi ya ligi haiwezi kututisha sisi, ni tunabeba mpira wa Afrika, Simba pekee.
Tuzungumzie dabi ya Kariakoo dakika 90 uwanjani Guantanamo Bay pale.
Haina shida, haina shida. Sisi tunataka bodi ya ligi itoe sababu za msingi. Si bodi ya ligi isimame itoe sababu. Sio hatutaki Boimanda kurusha vitu.
Sawa,
Swala la Boimanda kurusha vitu kama nyumbani kwake, kama anaangalia familia yake, hilo swala aache, tunamkanya.
sawa, tuzungumzie uwanjani sasa.
Asichanganye huyo Boimanda, asituchanganye. Tunamwambia huyo Boimanda asituchanganye. Walete barua official. Sisi tumwandikia TF, tumwandikia TFF.
Na bodi ya ligi watujibu tuone kama kuna sababu.
Sawa, kwenye uwanjani ubora wa wachezaji mmoja mmoja Inaonekana mechi imeisha hii.
Hawana ubora huo. Hawana, haijaisha.
Inaonekana underdog nyinyi.
Hii imekwisha kwao, ndio watajua hapo. Kaka na Libasegwe, nina Innocent Aura. Hapa nyuma nina beki mwizi mwizi. Yule mimi namuita beki mwizi mwizi.
Nani huyo?
Ah, nani? Na beki mwizi mwizi. Na beki unakwenda wapi? Maana ukitia hivi tayari mwanako kisha betua katoa kule. Na beki mwizi mwizi. Huyo Pacome shule na anamjua kwa sababu amecheza wote viwanjani. Ismail Traore. Beki mwizi mwizi. Yaani ukifanya wewe, ukijifanya unataka kufanya hiyo, mwenzako tayari kisha uko kule.
Wanasema maneno yako.
Nasema hivyo, wasevu tu. Hata waweke maktaba wasevu tu. Lakini shughuli. Shughuli. Hapa nina Lwemba. Kaka mashine nyingine.
Kuna wala ni Okelo.
Umefurahi siku ile Allan Okello cha mtoto tu. Allan Okello wachezaji wale. Nilikwambia siku zile. Okello wachezaji tangu hapo kiwanja cha Bombe Yanga wako kibao jioni hapa.
Kwa hiyo mnatangaza kumuua, mnatangaza
Wako kibao. Okello mtoto tu. Okello anacheza mpira wa kitoto tunamuona. Ajuzi hata Cosmas ndio kufunga goli. Kana luka luka tu, kana unaona kama mtoto ataiweza dabi.
Sawa. Kwa hiyo mnatangaza kuwafunga Yanga dabi.
Uwezo kufungwa upo na wanafungwa safari hii. Safari hii tunakwenda kukata ngebe na tunakwenda kufungwa. Waseme uko si wapi? Sisi tunachotaka tu bodi ya ligi itoe sababu za msingi, itoe sababu za kuitoa mechi hapa kuipeleka kule, tulizike nalo. Sasa twende tukapambane huko huko. Hatutaki sisi iseme klabu. Kwa nini iseme klabu?
Sawa mzee wangu Malinyi, tumezungumza mengi. Mimi nikushukuru sana.
Asante sana, karibu.